Hujambo mtazamaji wa KM Online TV, langu jina naitwa Barnaba Benson, na leo tujikumbushe kuhusiana na miamba watano ambao waliiteka ndege ya Tanzania wakitaka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ajiuzulu, yani ang'atuke madarakani. Ishu yenyewe ilitokea mwaka wa 1982, ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 26. Hawa miamba watano bwana, pengine walihisi wanaweza kuitetelesha serikali ya Tanzania wakati huo kwa kuiteka ndege ya Tanzania ya ATC. Sasa ndege hiyo ilikuwa inatokea Mwanza inakuja Dar es Salaam, na kwa kipindi hicho uwanja wa ndege wa Mwanza ulikuwa hauna ulinzi, na kwa hiyo hao miamba watano walikuwamo miongoni mwa abiria ambao walikuwa katika ndege hiyo wakitoka Mwanza wanaenda Dar es Salaam. Ndege ilipoanza tu kupaa angani majira ya saa 11 dakika 45 za jioni kwa mujibu wa saa za Afrika ya Mashariki, wale mabwana watano wakainuka na kuanza prosesi zao sasa za kuiteka ndege hiyo. Unaambiwa silaha ambazo walikuwa wakizitumia ilikuwa ni bunduki za miti na mabomu, yani hand grenade, ambazo nazo hazikuwa za ukweli, kwa zilikuwa ni bosheni tu. Na madai yao makubwa ilikuwa wanamtaka Rais Julius Kambarage Nyerere ajiuzulu kwa wakati huo, kwa sababu walikuwa wakidai ya kuwa yeye kama rais alikuwa hafanyi kazi nzuri akiwa madarakani. Na zaidi walisema kuwa wao ni vijana ambao wako wengi na wamejiunga na kutengeneza kikundi ambacho kinatetea haki za Watanzania. Na hawa vijana inasemekana ya kuwa walikuwa ni ndugu wote watano. Kulikuwepo na mtu anaitwa Saidi Memba na Musa Memba. Hawa walikuwa ni ndugu wawili ambao walikuwa ni ndugu wa kuzaliwa na walikuwa na shemeji yao ambaye ni kaka wa mke wa mmojawapo kati ya wawili ambaye Saidi Memba na Musa Memba. Lakini pia kulikuwepo na mwingine Mohamed Ali Abdallah na Idi Abdallah ambao pia nao walikuwa ni ndugu kabisa. Kiongozi wao ambaye alikuwa akiitwa Saidi Memba alimwamuru rubani aiongoze ndege hiyo ikatue uwanja wa Kenyatta, Kenya. Amri hiyo ilitekelezwa mara moja na wakatua, na hapo wakaanza kuamrisha kuwa Nyerere ajiuzulu. Wakati huo Nyerere alikuwa hajui chochote ambacho kinaendelea kwa sababu alikuwa safarini, na baada ya kufika ndo watu pale wakaanza kumpa taarifa ya kuwa kuna watu watekaji wanataka ujiuzulu nini na nini. Basi baada ya hapo Nyerere kupata taarifa hizo, na kwa wakati huo waziri wa habari na uchukuzi Bwana Malecela ndiye ambaye alipewa dhamana ya kuhakikisha kuwa anawakamata hawa watekaji na ndege inarudi salama. Waziri Malecela alifunga safari na kwenda Kenya ili basi kuhakikisha kuwa ndege inarudi salama, lakini kutokana na masharti ya wale jamaa watano watekaji, ndege ilishindikana kuja nchini Tanzania na badala yake ikaongeza route, ikapaa na kwenda kutua Qatar. Uongozi wa Qatar Airport walikataa ugeni wa ndege ile mpaka rubani alipowasiliana nao na kuwaomba atue ili ajaze mafuta kisha aendelee na safari yake, kwa sababu ndege ilikuwa imesafiri kwa muda mrefu. Basi pale wakaruhusiwa kutua, wakajaza mafuta na ndege ikaendelea na safari mpaka Uingereza ambako ilitua huko. Lakini kwa kuwa taarifa zilikuwa zimekwisha wafikia walioko kule nchini Uingereza, basi wakaishikilia ile ndege, na balozi wa Tanzania nchini Uingereza Bwana Oscar Kambona alikuja akashughulikia swala hilo mpaka likaisha. Na baada ya hapo inasemekana ya kuwa walikamatwa na kuhukumiwa kwa siri sana, na haijulikani hukumu yao ilikuwa ni ya miaka mingapi ama walifungwa nchi gani na sehemu gani, haijulikani. Na kuna uvumi wa habari ambazo hazijathibitishwa of course, wanasema kuwa pengine Bwana Oscar Kambona ndiye ambaye alikuwa anaongoza vijana hao kwa ajili ya kumpindua nani? Kumpindua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naam, mtazamaji wa KM Online TV, hiyo ndiyo simulizi ya vijana hawa watano ambao waliiteka ndege ya Tanzania wakiwa na lengo la kumtaka Rais Julius Kambarage Nyerere ajiuzulu madarakani. Na pengine ulikuwa ufahamu hii, sasa KM Online TV tumekujuza hilo kwa simulizi na historia mbalimbali za kweli. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli hii ya KM Online TV. Mwandaji na msimuliaji naitwa Barnaba Benson.